Ishu ya makocha hawa wawili, nani atampa lawama mwenzake hapo tarehe 16? Kwa mimi binafsi kiufupi, nikizungumza kimbinu, katika mbinu ya Fadlu Davids naona ni mbinu ambayo ni ile ile ya msimu uliopita ambayo amekuwa akiitumia na tumeona ikimpa faida katika michuano ya kimataifa na kufika fainali ya CAF Confederation Cup na kushika nafasi ya pili katika ligi ya Tanzania, I mean NBC Premier League. Lakini Romain Folz kiufupi ni aina ya uchezaji ile ile ya African Sport Club, falsafa ni ile ile. Kwa hiyo naweza nikasema tutarajie mchezo mgumu kwa timu zote mbili, tutarajie kwamba mchezo mgumu kwa timu zote mbili, tutarajie game ngumu, tutarajie kupeana game ngumu kwa makocha hawa wote wawili, kwa sababu Fadlu Davids ni kocha ambaye sasa ana msimu sasa takriban wa pili huu naelekea kikosi cha Simba Sport. Romain Folz ndio ameingia sasa ukijenga kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao. Nadhani kwa Fadlu Davids sasa inaweza ikawa angalau kutakuwa na advantage kwake kwamba huenda labda ligi sasa ameshaizoea na anaweza akajua aina gani ya kuingia kucheza na Young Africans kwa sababu ameshakutana nao zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara moja tuseme. Yeah. Kwa hiyo licha ya ubora wa vikosi kwamba labda vinaweza vikawa vikatofautiana kwa quality ya wachezaji, lakini naangalia pia makocha, kocha yupi ambaye ana advantage kubwa ya kujua huu mchezo wa dabi, yani anaingia akiwa anajua kwamba hapa anaanzia hapa, ni Fadlu Davids.